Mtazamaji, hawa ni simba, lions. A pair of lions, male and female. Huwezi amini, katika ulimwengu wa simba jike ndio mwindaji. Hapa tunaenda kushuhudia kwanza akionyesha uwezo wake wa kuwinda, yani hunting skills, lakini pili akiwinda kwa ajili ya dume, yani female hunting for males. Sa wacha tukaone. Tizama, lile kule ni kundi la nyumbu, wildebeests. Hao kwa simba ni vitoweo, yani wildebeests are prey. Simba anaanza kufichama ili aweze kuwadabua. Kwa hapo yuko kwenye hideout, maficho. Amejificha nyuma ya kilima akiwatizama nyumbu wakiendelea kula chakula na wala hawamuoni. Wako bizi na majani, yeye akiendelea kuwapimia. Hapo tayari lazima afanye picking, target picking. Lazima achague mmoja ambaye anajua ndiye anaenda kumshika. Katika kundi ile akitoka bado hajachagua, haendi kushika hata mmoja, maana atababaika. Akishapanga ni huyu, basi hata ajitokeze mwingine anamwacha, analenga yule aliyemweka kwenye target. Na hiyo inaitwa, hembo tizama, one coat. Huwezi amini, ameshakamata mmoja. Lion stalking a wildebeest. The lioness stalking a wildebeest while King Lion is just enjoying the scene. Huwezi amini, simba dume mwenye mwili mkubwa na manguvu ametulia, anawindiwa mnyama na simba jike. Katika ulimwengu wa simba, jike lazima awinde kwa ajili ya dume ili kuonyesha kwamba yeye anafaa. Hapa hutaamini, simba jike anawinda, anaua, kisha anampa dume, dume anakula. Hutaamini kabisa. This is lion's life. The female, the lioness, will hunt and kill a prey and then leave it for a male to consume it. The females have to show to their male that they are useful. The male will have to protect this female till they become a family and make a pride. Huwezi amini, ameshawindiwa, anachukua chakula na kuondoka nacho. Now the male will enjoy, the female will have to stay back and wait. When the male is satisfied, the female will have to eat the leftover. Huwezi amini, mwindaji ndo anaenda kula mabaki. Dume akishiba akatosheka, jike ndo anakuja kula mabaki. Gonga like, subscribe na comment hapa, tuambie nini kimekufurahisha.